Ajenda ya kwanza na muhimu ni kuzidi kukiuleta chama kwa makundi mbalimbali, wakiwemo wakulima, wakiwemo wafanyakazi, wakiwemo wafanyakazi wa serikali kama polisi. Polisi, wewe ni polisi, lakini tuache sisi tuendeleze hizi harakati za kuikomboa nchi, kwa sababu katika ukoo wenu ambao ukoo labda una watu 80, 70, polisi ni wewe peke yako. Shangazi yako kule kijijini kwenu na Ntumbo sijui wapi sio polisi. Mjomba wako sio polisi. Kwa hiyo wanafaidika na haya tunayoyapigania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo tunalo jukumu la kukirudisha chama karibu kwa makundi mbalimbali, wakulima, wafanyabiashara, wafanyabiashara wenzangu, kwa sababu sasa hivi na mimi ni mfanyabiashara na nyinyi mnajua wafanyabiashara wenzangu, sasa ni wakati wa kuja karibu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Acheni mambo ya kusema sijui nikiwa Chadema sijui watanifanya nini, hakuna hiyo mambo. Mimi ni mfanyabiashara, nalipa kodi zao, nalipa NSSF zao. Mambo mengine ya kuhudumia wananchi, kuichana serikali ya CCM inapokosea yanabaki pale pale, hayahusiani na biashara yangu, na tutaendelea kubaki hivyo. Changamoto tunazijua, lakini tukiwa wachache changamoto zinakuwa nzito, lakini tukiwa wengi changamoto zinakuwa nyepesi na tunaweza tukazikabili na tukazifuta kabisa. Kwa hiyo ni wasihi sana wafanyabiashara wa Mbeya, muzidi kuwa karibu na chama chetu, tunawahitaji sana na sisi ndio tunaowasemea. Nikiwa mbunge mimi nilikuwa naita wafanyabiashara wa Mbeya wakiwa na changamoto, hawa kina Machemba sijui kina nani, na waalika wanakuja Dodoma na wakutanisha na waziri wa fedha, na mimi niko pale, tunajadili mambo yetu. Leo hii wafanyabiashara mnatangaza mgomo kufunga maduka, mkitarajia atakuja mtu achukue hoja zenu kwenda kuzisemea. Anakuja mtu anaambia mimi rais wa bunge la dunia. Bunge la dunia hapa sisi linatusaidia nini? Kuna mtu akaniuliza kwa nini utashinda Mbeya unaenda kushindana na spika? Nikamwambia Mbeya hawataki spika. Mbeya wanataka mbunge wa Mbeya mjini ambaye ataenda kuwazungumzia masuala yao bungeni, na sio mtu ambaye anataka personal glory. Mtu anataka sifa za binafsi, kujikweza. Unakuja mbunge, unakuja mjini kwa watu wako, umezungukwa na batalioni ya polisi, umezungukwa na bunduki kama 24, umezungukwa na magari sijui walinzi, umezungukwa na nini, wataletaje hoja zako? Mselani unarudi mwakani kwenda bodaboda unanikuta. Teke napiga. Kama hapa nimekuja kwenye mkutano, nimeshuka kule Makasini, nimetembea, nimeongea na wana, nimeongea na mama zangu kule. Sasa hivi nimekuja hapa tunazungumza. Ndio mbunge ambaye nakuja kuwarudishia mwakani kupitia mimi Sugu, na niko tayari kwa hiyo kazi ndugu zangu. Lakini sasa hivi mimi ni mfanyabiashara mwenzenu, tunazungumza lugha moja. Njooni Chadema tukiongezee nguvu hiki chama. Hiki chama ndio tegemeo la wananchi kwa sasa hivi na hakuna kitu kingine. Kipaumbele changu kingine ni kujenga ofisi ya kanda hapa jijini Mbeya, kwa sababu ndio makao makuu. Nimeshanunua kiwanja muda mrefu sana, kiko pale Igawilo. Ukipita pale kama unashuka huku dampo Nsalaga, upande wa pili kuna dampo, upande wa pili ukiona bendera za chama zinaning'inia pale, pale ndo tunaenda kuweka mtiti pale, tunapandisha gorofa mbili pale bila aibu. Na tunajua hili linaenda kuwezekana kwa sapoti yenu, na ndio maana naliongea hapa. Tuko kwenye michakato ya awali, tuko kwenye taratibu za kiserikali. Unajua huwezi kujenga gorofa bila vibali. Kuna vibali vingi, kuna taratibu nyingi ndio tuko tunashughulika nazo. Tutakapokuwa tayari tutakuja kwenu kwa utaratibu maalum, na tutawaomba mwenye mfuko wa simenti, mwenye mawe mawili, mwenye lori la mawe, mwenye sijui mchanga, hata kama una kitu njoo tusaidie pale kumwagilia tofali tutakazokuwa tunafyatua, itakuwa umetoa mchango kwenye ile ofisi. Peoples. Lakini ajenda yangu nyingine kama mwenyekiti na wenzangu ni kushinda chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa sasa ambazo Tuko kwenye mchakato wake sasa hivi. Hatupoi na tuko makini sana. Tunajua Mbeya namna ya kushinda uchaguzi kwa sababu tumeshashinda mara kadhaa mpaka pale walipotupora. Sababu kuna watu wanasema nikienda misibani au kwenye sherehe wanasema sasa tumkaribishe mbunge mstaafu. Naambia come on man, mimi sikustaafu, walinipora. Walipora uchaguzi. Walipora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki wanangu. Yaani kama Mbeya mnavyosema Mbeya nchi sugu rais. Kama Mbeya ingekuwa ni nchi kweli, mimi saizi ningekuwa ni rais niliyepinduliwa. Kwa sababu walinyang'anya ushindi kwa mtoto wa bunduki. Watu wakaumia. Watu wakaumizwa sana. Tumefanya uchaguzi. Kesho yake mimi nilikuwa na kambi yangu ya uchaguzi pale kwa mama Sai pale. Kesho yake natoka nyumbani kwangu Pipeline baada ya uchaguzi. Kila nakutana, napita njiani nakutana na mtu mwingine ana magongo, mwingine anachechemea. Nasema hivi kuna ajali imetokea, mbona hatujaisikia? Nikaanza kuwauliza, wewe vipi? Ah, nilikuwa wakala wako mheshimiwa. Wamenipiga kweli. Sasa walituotea safari hii tunajipanga. Kama tulivyojipanga 2010, kama tulivyojipanga 2015, yaliyotokea 2020 hatutakubali tena yatokee katika uchaguzi unaokuja. Tufuate ratiba. Ratiba wameiweka kijanja janja sana. Ili nini? Ili wananchi wapitwe. Tarehe 11 mwezi huu, tarehe 11 mwezi huu tunaanza uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Hii ni tofauti na ile kadi ya mpiga kura ambayo kila mtu anayo. Kwa sababu juzi tulikuwa na mtu akasema CCM ananiuzi sana. Nimetayarisha cha kupigia kura changu, naanza nao kwenye serikali za mitaa. Nikamwambia umeliwa wewe. Auendi na cha kupigia kura, kitambulisho cha mpiga kura uendi nacho kwenye serikali za mitaa. Kwenye serikali za mitaa ni lazima tujiandikishe upya, na uandikishaji huu unaanza tarehe 11 mwezi huu, kesho kutwa tu. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwepo hapa, unavyoenda mtaani kwako, nenda kafuatilie ofisini au utaratibu gani wa kujiandikisha, uende ukajiandikishe. Sisi kazi yetu ni kujipanga kuwaletea wagombea wanaofaa, wagombea wenye staha, wagombea ambao wanaenda kufanya kazi za watu na sio kufanya kazi za mtu katika zile ofisi za umma huko mitaani, ndugu zangu. Kwa hiyo hizi ratiba kuzifuata ni muhimu sana. Tarehe 20 Novemba, tarehe 20 Novemba ni kuchukua fomu za kugombea kwa wagombea wetu. Hii tarehe ni muhimu sana kuzifuatilia. Tarehe 8 Novemba uteuzi wa wagombea. Haya, yani tunaenda tarehe kwa tarehe. Cha muhimu sasa hivi ni tarehe 11 uandikishaji. Mtaniona huko mitaani nitapita kuhamasisha, lakini na nyinyi nao hapa ujumbe hapa, naomba sana muende mshuke nao huko chini mkawaambie baba, mama, mjomba, shangazi wajiandae kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ambalo linaanza kuandikishwa hivi karibuni. Baada ya serikali za mitaa, maana serikali za mitaa ni kama mtihani wa mock. Tunaenda kuwapiga shock kwenye serikali za mitaa. Tuna mitaa 181 jiji la Mbeya. Dhamira yetu ni kushinda mitaa 150. Tuachie mitaa angalau 31 kwa ajili ya demokrasia, lakini sio kuachia zaidi ya hapo, kwa sababu hawana wanachokifanya. Na hata sasa hivi wenyewe wamenyong'onyea, hawana jipya wanalolifanya na wamenyong'onyea. Kwa hiyo tunaenda kuwapelekea watu makini, watu serious ambao wanaenda kufanya kazi za wananchi kule chini. Mambo ya mihuri 3000, mihuri sijui 1000, mambo sijui ya nini, hayo mambo hakuna tena kuanzia Novemba 27 tunavyoenda kuchagua wenye viti wa mitaa na safu zao kutoka Chadema, ndugu zangu. Baada ya hapo tunakuwa tuko tayari kwa uchaguzi mkuu 2025 kushinda madiwani, wabunge na uraisi. Kuna watu wananiambia nikipita mitaani, wananiambia mheshimiwa, lazima urudi bungeni. Nawaambia ni kurudi bungeni mimi haitakuwa ushindi. Ushindi jiji la Mbeya ni mimi kama nitakuwa ndio mgombea kurudi bungeni, lakini lazima hii halmashauri irudi kuwa na meya wa Chadema Ili twende tukasimamie maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tutakapokuja kuomba kura, hatuombi kura za mbunge, tunataka turudishe halmashauri kwenye mikono salama na sio mikono ya walaji ambao rais mwenyewe mwaka jana alikuja Mbeya akalalamika kwamba wafanyakazi na madiwani wa halmashauri, hakuna madiwani wa Chadema, wametengeneza mfumo wao wa pembeni, wakaibia mwaka jana tu, wakaibia halmashauri zaidi ya milioni 450. Sasa hawa sio aina ya watu tunataka tuwakabidhi halmashauri yetu. Hela zinazokwenda kwenye halmashauri ni sisi tunatoa kwa kodi zetu huku, tozo sijui za nini sijui nini. Kwa hiyo hatuwezi kukubali tuache manyang'au waendelee kuchezea fedha kule, wakati huku sisi mambo yetu hayaendi sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo tuna ajenda, na nikiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ina majimbo 31 kwenye hii mikoa mitano. Ni ndani dhamira yangu kwamba tuhakikishe tunashinda majimbo yasiyopungua 20 kati ya 31, na hapa tutakuwa tumetoa mchango hata sisi kama Nyasa kwenye kapu la kura za urais, ili twende tukamng'oe na Rais Samia pale kiuchaguzi mwakani, akae pembeni, kwa sababu ni hali ngoma ishakuwa ngumu kwake.